Yes, so dakta, uhali gani mtazamaji wa Bona TV? Zikiwa zimesalia siku chache ambazo Watanzania na Wanaafrika Mashariki na Kati wana hamu ya kushuhudia dabi ya Kariakoo. Hii ni sikukuu kwa taifa. Nipo hapa leo na mchambuzi wa soka, namzungumzia Musa Mwakisu almaarufu kama Babu Cheche, akatupe tathmini ya mchezo husika ambao siku ya Jumapili utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Musa, mambo vipi?
Hapo vipi hali?
Kama kawa.
Kama kawa ndugu yangu.
E bwana, homa ya dabi inazidi kupanda kadiri muda unavyozidi kwenda. Kwanza niambie, utakuwa ni mchezo wa aina gani huu tarehe 23?
Utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu timu zote zinahitaji kupata matokeo chanya, lakini ni timu ambazo zimekuwa katika ushindani wa muda mrefu, na ukumbuke kwamba hii ni dabi, ingawa kwa miaka ya karibuni Young Africans wameonekana kuicheza vizuri hii dabi, na mara nyingi sana wakikutana na Simba wamekuwa wakitoka sare au wakiondoka na ushindi. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaweza kuwa na ugumu mkubwa sana kwa pande zote mbili.
Lakini ni mchezo ambao unawakuta Yanga akiwa ametolewa katika kombe la Champions League, Simba akienda katika hatua ya makundi. Niambie, inaweza ikaathiri matokeo yaliyopita mchezo huu?
Hapana, kwa sababu ni Simba na Yanga, na mara nyingi sana Yanga inapocheza na Simba huwa imekuwa na nguvu kubwa sana inapocheza na Simba. Hata Simba pia inapocheza na Yanga imekuwa na nguvu kubwa. Kwa hiyo matokeo ya Yanga kutolewa katika hatua ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, sifikirii kama itakwenda kuathiri mchezo wao dhidi ya Simba, kwa sababu huu ni mchezo mwingine na wao pia watakuwa wamejiandaa kisaikolojia, kwa sababu wanajua kama watapoteza dhidi ya Simba moja kwa moja watawaweka katika wakati mgumu sana mashabiki wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, ingawa Simba wataingia pia wakiwa na mazingira mazuri kutokana na kuwatoa Primeiro de Agosto, lakini Yanga kutolewa na Al Hilal. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo itakuwa na ushindani wa 50-50.
Lakini King Fiston Mayele amekuwa ni mzuri sana katika mchezo hii ya dabi. Toka afike nchini hapa ni dabi moja tu hajafunga. Niambie, ana hali gani kuelekea katika mchezo? Tuendelee kumshuhudia Mayele yule yule kwenye ubora ule ambao alikuja, lakini ama hapa anaweza akawa kidogo watu wameishamfahamu na kidogo kutakuwa kuna ugumu katika mchezo.
Mayele ni yule yule, tumeona amecheza dhidi ya Al Hilal na kushinda, kufunga moja kati ya bao ambalo lilikuwa ni muhimu kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo Fiston Mayele ni yule yule. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatakiwa kuchungwa na washambuliaji walinzi wa timu ya Simba, kwa sababu ni mshambuliaji hatari kusema kweli, kwa sababu amekuwa akifunga mabao katika mazingira magumu, mazingira rahisi. Kwa hiyo ni wakati ambao ni nafikiri utakuwa ni wakati mzuri kwa Mayele kuelekea katika mchezo huo.
Jenerali Moses Phiri ni moja ya nyota ambao amezidi kuteka hisia za mashabiki wa mpira hapa nchini. Niambie, ana hali gani kuelekea katika mchezo huu? Bila shaka kama ataanza itakuwa ni dabi yake ya kwanza. Ata perform kwenye ule ubora jinsi ulivyomtazama toka alivyoanza, ama kidogo itamuia ugumu kuelekea kwenye huu mchezo?
Itategemeana na walinzi wa Yanga, lakini Phiri amekuwa na wakati mzuri sana. Amecheza katika kiwango cha hali ya juu sana. Amekuwa akifungia Simba mabao muhimu kwenye ligi ya mabingwa, ligi kuu Tanzania bara. Ni mchezaji ambaye ni hatari. Kwa hiyo ni jinsi gani walinzi wa Yanga watakavyoweza kumuhimili, hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tukione. Lakini mechi yake ya dabi ya mwanzo ya kombe la nafikiri ni ngao ya hisani, hakucheza vizuri sana na baadaye akaja akatolewa, lakini kwa sasa tayari amesha gain ile momentum. Kwa hiyo amekuwa katika ubora mkubwa sana. Nafikiri ni mchezaji wa kuchungwa kwa upande wa Simba katika hii dabi.
Kuna maeneo matatu katika mpira: mashabiki, viongozi pamoja na benchi manne, benchi la ufundi na wachezaji. Huu mchezo utakwenda kuamuliwa na nini, Musa Mwakisu?
Nafikiri utaamuliwa na benchi la ufundi la timu zote mbili, moja likiwa na siku mbaya litakwenda kuadhibiwa, na jingine likiwa katika siku nzuri watakwenda kupata matokeo chanya. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakwenda kuamuliwa na benchi la ufundi, lakini pia na wachezaji mmoja mmoja, jinsi gani ambavyo siku hiyo watakuwa wameamka. Nafikiri ndio kitu ambacho kitakuwa cha msingi kuelekea mechi hiyo.
Mwishoni, Nabi anatajwa kwamba hali yake inaweza ikawa ngumu Young Africans. Watu wanaweza wakasema huu mchezo unaweza ukawa labda ni kitanzi cha kumpima. Itoshe kusema kama Young Africans wakipoteza, Nabi akae pembeni.
Nafikiri ni maneno tu ya watu tu wanayozusha kwamba Nabi labda yupo kwenye wakati mgumu, lakini ni kocha ambaye ameingia mkataba Miezi michache iliyopita, mkataba ambao ni mrefu ambapo Yanga wameweza kuingia naye. Nafikiri ni kocha ambaye yupo salama zaidi ndani ya kikosi cha Yanga. Ameibadilisha Yanga. Yanga anacheza mpira mzuri, na sema tu ni changamoto tu za hapa na pale za kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ndio kitu ambacho kilichomtokea, lakini Nabi katika mazingira ambayo mimi binafsi nimefuatilia yupo katika mazingira salama.
Na isiwe mchezo wa kumpima uwezo wake.
Hapana, mimi Nabi kishathibitisha ubora dhidi ya Simba. Kwa hiyo sifikiri kama ni kipimo, akifungwa ni matokeo tu ya mchezo.
Lakini Mwakisu, kuna taswira zinawekwa kwenye mchezo huu. Muda bado tunao hapa na kuangalizia. Watu wanasema huenda kama Simba akashinda na ameenda katika hatua ya makundi ya CAF Champions League, itosha kusema ni vigogo wapya katika ardhi ya Tanzania, kwa sababu wamefanikiwa kimataifa na wamekwenda katika kama watashinda dabi watakuwa wameshinda dabi ya kwanza ya msimu wa ligi. Itosha kusema Simba kuwapa ufalme huo.
Of course ni vigogo katika michuano hii ya klabu barani Afrika, wameweza kufuzu hatua ya makundi misimu minne ukiacha msimu ule ambao walitolewa na Galaxy, lakini
Tuondoke nyumbani, tutoke nyumbani tukienda Benjamin Mkapa kuamini ya kwamba ni mchezo ambao utakuwa na magoli mengi ama itaamuliwa kwa goli moja ama mbili ama 2-1.
Nafikiri ni goli moja au mbili, yani katika mazingira kama hayo. Hiyo ndo mchezo halisi ambao utavyokuwa.
Nipe asilimia zako.
50-50.
50 kwa 50.
Yeah.
Asante sana Musa.
Shukrani.
Shukran sana. Yes, mtazamaji wa Bona TV, alikuwa ni Musa Mwakisu huyo, almaarufu kama Babu Cheche. Alitupa 2 na 1 ambazo zitakwenda kujiri katika dabi ya Kariakoo. Ni tarehe 23 tu hapo Jumapili ambapo watakuwa wanacheza Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Taswira katika michezo mitano iliyopita ya dabi ya Kariakoo kwenye Premier League,